Chama cha waajiri hapa nchini Tanzania yaani ATE kimewataka wanachama wake kuchangamkia fursa ya tunzo za waajiri bora wa rasilimali watu. Taarifa zaidi tuungane naye mwanahabari wetu Zakia Nanga.
Tuzo inaongeza motisha katika ufanyaji kazi wa kila siku. Kwa kuzingatia hilo, Chama cha Waajiri Tanzania hii leo imezindua rasmi tuzo ya mwajiri bora wa mwaka wa 2018, na hapa Dr. Gray Mlimuka ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa Chama cha Waajiri Tanzania amezungumzia tuzo hiyo.
Lengo kuu la kukutana hapa leo ni kuwafahamisha kuhusu uzinduzi rasmi wa tuzo ya mwajiri bora wa mwaka 2018 ambao lengo lake ni kutambua na kutoa tuzo kwa waajiri wenye misingi bora ya usimamizi wa nguvu kazi na rasilimali watu ili kuwawezesha kutimiza wajibu wao kwa ajili ya kuongeza tija katika shughuli zao ziwe za kutoa huduma au za kibiashara. Zoezi hili linalenga katika kutambua mchango wa rasilimali watu ili kuwawezesha ushiriki kamilifu katika shughuli zao. Zoezi hili ama tuzo hii ilianza hapa nchini mwaka 2005, tulikuwa tunaifanya kila mwaka. Na tuzo hii inalenga zaidi katika kuwatambua wanachama waliofanya vizuri katika kuweka mikakati bora yenye kuthamini usimamizi wa rasilimali watu na shughuli za mbalimbali.
Aidha, mkurugenzi mtendaji Dr. Gray Mlimuka amesema kutokana na maoni ya wanachama, tuzo ya mwajiri bora wa mwaka jana ilihusisha tuzo 8 mpya ili kuendana na mazingira ya kibiashara kwa sasa.
Tuzo hii kwa miaka kadhaa imeweza kuhamasisha makampuni na mashirika na taasisi mbalimbali ambao ni wanachama wetu katika kuweka katika masuala ya ajira na usimamizi wa rasilimali watu. Na kutokana na maoni ambayo tumeyapata, tuzo hii imekuwa inaboreshwa kila mwaka. Na mwaka jana, mwaka 2017, tuliweza kuiboresha na kuongeza tuzo 8 ikiwemo uwiano wa kazi na maisha. Tunatambua kwamba ni muhimu mfanyakazi akaweza kuwa na uwiano wa masuala ya kazi na maisha. Kazi ni muhimu, lakini maisha binafsi ya mfanyakazi nao ni muhimu. Kwa kuna haja ya kutilia mkazo swala hilo. Lakini vile vile mwajiri bora anayesimamia vyema nguvu kazi ambayo inaonekana kupotea ama kupuuzwa, waajiri bora wenye mikakati inayojali afya za waajiriwa, hii ni muhimu. Kwa maana ya kwamba afya ni muhimu sana. Mfanyakazi asiye na afya hawezi kutegemea kutoa mchango wake mahali pa kazi.
Hata hivyo, Dr. Gray wa Chama cha Waajiri Tanzania ATE wametengeneza misingi muhimu ya kusimamia rasilimali watu na tuzo ya mwajiri bora wa mwaka kama nguzo ya makampuni kuweza kujitathmini.
Kuhakikisha kunakuwepo ushindano sawa, tuzo hii inajikita zaidi katika kuangalia misingi ya rasilimali watu ya kitaifa na kimataifa, hivyo ambayo inatumia na mshauri mwelekezi. Pia chama cha waajiri kinatambua makundi mapya ya tuzo mbali ya mshindi wa jumla na tuzo kulingana na ukubwa. Yako makampuni madogo, makampuni ya kati na makampuni makubwa. Lakini kutokana na maoni ambayo tuliyapata, tumeweza kuongeza za tuzo ya sekta binafsi na sekta ya umma. Hawa sekta za umma walikuwa wanalalamika, ambao ni wanachama wetu, kwamba tunawalinganisha na sekta binafsi inakuwa ni ngumu, sababu swala la maamuzi katika sekta binafsi na sekta ya umma lina tofauti.
Chama cha Waajiri Tanzania ATE ni chombo pekee cha waajiri kinachowakilisha vyema nchini Tanzania, na chama hicho kiliundwa mwaka 1960 ili kusimamia na kulinda maslahi ya waajiri katika masuala ya kazi na ajira. Kutoka Dar es Salaam, Zakia Nanga, Tabibu Habari.